Mambo vipi wana Love Point wenzangu, eh? It's another siku, it's another day. Tumekutana hapa katika kipindi chetu cha mahaba kabisa, kipindi cha mahusiano kinaitwa Love Point. Upo na mimi mtangazaji wako Little D, Little Diva. Pembeni yangu.
Paul Dika Samsoni, mtoto balozi, mpaka mwisho wa kipindi utakuwa na mimi. Sasa hivi ni upala tu mwanzo mwisho kwa ajili ya kuweza kuelekeza wale watu ambao kwenye mambo mengi tutakuja kuyazungumza zaidi, tuko na Little Diva.
Okay, tuende kwenye topic yetu. Topic yetu ya leo inatuambia mahusiano yako wewe, mahusiano yako wewe mwenzangu, yaliyopita yamekupa mafunzo gani au yamekupa funzo gani? Hmm? Kwa kwanza tumsikilize hapa mwenzetu Po anatuambia nini mahusiano yake yaliyopita Po. Hmm?
Mahusiano ya zamani yanakuwa yana uwezo wa kufanya urutubishaji wa penzi tamu lijalo. Ninapozungumza kwa mahusiano yajayo, maana yake kwamba hauwezi ili uweze kupata kitu kilicho bora lazima kuweze kupitia waliokuwa magumu. Kuna watu ambao unaweza kumpata mpenzi wako ambaye mkapendana sana kiasi kwamba mkaahidiana mpaka watoto mkaanza kuitia, mnaanza kujiita mama fulani au baba fulani, lakini hamna lolote, kwa sababu hapo mnakuwa hamjajitambulisha. Lakini hiyo inakuwa ni content ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine kuandaa mpenzi wako mzuri ajaye. Sasa pale pindi ambapo unaweza kuangushwa na ex wako, unazungumza yule mpenzi wako wa zamani, usimchukie kwa sababu bila yeye usingeweza kumpata John, bila yeye usingeweza kumpata Francis, umeelewa? Kwa hivyo vyote ambavyo vinaweza kukufanya wewe uwe na adabu kwa mahusiano yajayo. Mfano, labda ulikuwa unampanda kichwani bebi wako, si ndio? Labda ulikuwa unamchuna sana pesa bebi wako. Labda kama ulikuwa unaweza kufanya vitu ambavyo tofauti haviendani na misingi ya mapenzi yako, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kachukuliwa, hakuna kitu kinaweza kuanzishwa alafu kisiwe na misingi. Kwa hiyo misingi yenu ambayo mnaweza kuitengeneza ndio sababu kubwa sana ambayo inaweza kutengeneza penzi jipya ambalo linaweza likaja. Sasa lile ambalo leo mfano, unaweza kuwa na mpenzi wako mmoja ambaye ulikuwa unampenda kwa dhati, umempa moyo wako, maskini ya Mungu, kila kitu alichokuwa unakifanya, unakuta kwamba yani hakupi ile love ambayo ulikuwa unatakiwa, labda alikuwa anakudidimiza, una uwezo wa au mwezi kuzungumza mawili matatu akakuelewa yeye, akisema amesema, hayo unakuwa upo, inaitwa dictator love. Sasa ile dictator love ambayo inaweza kukufunza vipi kwa mtu ambaye anaweza akaja kwako. Ukimpata mtu ambaye anayejua kumdekeza mwanamke, anayejua kumhendo, anaweza kumpa chochote. Unajua mwanamke anahitaji nini?
Kabisa.
Mwanamke, hakuna mwanamke mbaya, umeelewa? Wote ni wazuri tu, isipokuwa ni kwamba ni jinsi gani ambavyo mimi nitaweza kukupatia kile kitu ambacho naweza kufanya. Una amani, unapata kile ambacho unachokitaka. Lazima uweze kunenepa, uweze kuwa hata face yako isiwe hata na chunusi, maana unakuta mtu mwingine akaweza kuna nini kwa sababu ya mahusiano ya zamani. Sasa baada ya mimi kutoka kule katika mahusiano labda ambayo yaliweza kuniumiza zaidi, umeelewa? Kwa zaidi natakiwa nijifunze kutoka kule ambapo nikoweza kuwa nimetoka. Nitakapokuja kwako, maana kwamba yes, yule nilikuwa simfanyii vitu fulani, sasa huyu nitakiwa nimfanyie vitu fulani kwamba ata enjoy, na kweli nikifanya vile vitu vinaweza kunifanyia hivi hivi na hivi. Umeona, labda mpenzi wako zamani kuna muita wewe, si ndio? Lakini sasa hivi huwezi kumuita wewe, unamuita baby, darling, majina matamu matamu ambayo yanaweza karutubisha. Umeelewa? Kwa kitu ambacho tunachoweza kuwa bila maex au bila mahusiano ya zamani, hatuwezi kupata funzo zuri kwa mume au kwa mke ajaye. Umeelewa?
Yeah.
Siamini kwamba eti mtu ambaye unaweza kumpata mtu wako ambaye ni wachache sana kuweza kumpata huyo huyo alafu akafika mpaka pale ambapo wewe unapokuwa unapataka. Hawa tunawaita kwamba hawa ni kama dhahabu, wamevumilia mambo mengi sana.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ex ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ex ni mtu anaweza akakufunza jambo ambalo baadaye wewe binafsi usiweze kabisa kupoteza, usiweze kupoteza nuru ya uso wako. Unajua kuna mtu mwingine akitendwa hii leo, yani hata nuru ya uso inatoka, anajua kama ndo yeye, yani hawezi kuwa kama mtu mwingine, kwamba nitampata wapi diva mwingine hapa atakayeweza kuenjoy.
Napotea.
Unajua unaweza kukumbuka tu hata marashi yake, ukisikia tu akapita hivi unasikia ah, jamani namkumbuka ex wangu. Hakuna mtu anaweza kumkumbuka ex wake hata siku moja, kila mtu anamkumbuka. Basi tunasema vibaya kwamba ex agongwe sasa gari afanye nini, lakini sikufichi, bila huyo ex unaweza kumpata mtu fulani. Na ndio maana hata akipita sehemu fulani kama alikuwa anapenda muziki fulani hivi laini, ukiona mtu wako huyu mpya unajiuliza, huu wimbo ninaukumbuka sana kipindi nikiwa na boy wangu yule wa kwanza, au nilikuwa na girl wangu yule wa kwanza, ilikuwa poa sana. Kwa hiyo kila kuna kitu yani, sio kwamba lazima kufanya mabaya tu, kwa sababu kila mtu ana mabaya yake, kila mtu ana mema yake. Kwa hiyo I say kikubwa tu kwamba ex ana umuhimu sana katika maisha yenu.
Yani ana umuhimu, isipokuwa tu mnatakiwa msimpe ruksa ya kuweza kuingilia mapenzi yenu, kwa sababu penzi linaweza karudi kwa kasi yani sana, kama mtu ambapo yani si niseme, yani inaweza karudi kwa kasi, kwa sababu ni rahisi sana kurejea kule ulikotoka kuliko pale ulipoanza.
Jamani, mmemsikia hapo Paul ametuelezea kwa upande wake, Mahusiano yake ambayo alipita, eh? Pia kaelezea upande wa watu pia, eh? Kwa sababu yeye ni binadamu na kuna binadamu mwingine anaopitia vitu kama hivyo, si ndio? Eh? Sasa hebu tuje mimi kwa upande wangu Little D kama Little D. Jamani, mahusiano yanatufundisha vitu vingi sana, hasa yaliyopita. Kuna watu unakuta labda alikuwa na mpenzi wake hapo nyuma, alikuwa labda anakaa tu kwao, labda ni mwanaume, let's take an example. Tuchukue labda ni mtoto wa kiume, kazoea tu kukaa nyumbani, anategemea alishwe, afanyiwe kila kitu. Lakini anakuja mdada mwenye akili yake, mdada anayejielewa, anamwambia babe, let's move out, unaona eh?
Mashallah.
Mtu ondoke hapa nyumbani, eh? Tafuta chumba, jitegemee.
Nadhani wamesikia hata jina ulioita ni baby, yani kama vile lina mvuto fulani ambao unaweza kumfanya mtu, sio mtu wewe uko wapi? Yaani ukishaanza kusema wewe hapo kuna mtu mmoja anamdekeza, kwanza umeweza kumsikia kwamba baby, yani hata kama ukiwa huna shilingi unaenda kuitafuta mwenyewe kwa ajili ya kuweza kumpa mtoto mzuri. Umeelewa?
Kabisa yani. Kwa hiyo it's like that. Kwa hiyo unakuta anakuja mtoto mzuri pale mwenye akili yake iko very smart, anamwambia babe, let's move out, toka hapa nyumbani, tafuta chumba, jitegemee. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kujitegemea kwa sababu ya akili ya nani, ya mwanamke ambaye anakupo naye. Lakini baadaye wanakuja wanaachana. Hapo unasema mtu amejifunza nini? Amejifunza kujitegemea kutokana na nini? Na mtu ambaye alikupo naye hapo nyuma. Wewe unakuta mtu pale ana vitu vyake ndani, ana kila kitu, ana lisabufa, ana litanda, ana linini. Unakuja pale unakuta hivyo mtu mwisho wa siku unakuja kuanza kumwongelea vibaya ex wako. No, that's not good thing. Kabisa tunatakiwa tujifunze kuwaheshimu ma ex zetu ambao tulikupo nao, kwa sababu naamini kuna vitu ambavyo wanakuwa wametufundisha kwa namna moja au nyingine.
Ila ukaribu tafadhali. Yaani hapo kwenye ukaribu jua. Jamani, mawasiliano na wale watu wa zamani jamani, hebu yaache. Imagine tu kwamba anakupigia simu, ya wewe kwa ex wangu, ex wangu. Hapana. Bwana, ex ni muhimu katika maisha yako, ila usimpe nafasi.
Ikiwa sehemu ya kibiashara je?
Kufanya kazi na ex wako ni rahisi sana kurejea, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapenzi hauwezi kuyafananisha na vitu vingine kabisa. Na ndio maana kwamba kuna mtu anaweza kuwa mpole. Yaani sasa hivi kama nyinyi ni wapenzi tutajuana hata mkiwa mnaongozana hivi. Sio kuna kama mapenzi yale ya kuongozana na mapenzi ambayo unakuta kwamba mtu mwingine yupo kule, mwingine yuko nyuma.
Yeah.
Alafu kuna yale mapenzi ya kwamba mtaachana tu. Umeelewa kwamba mtu mpo umeshika hivi nini.
Sare nini mmeshona?
Na ukiona mwanaume yoyote ambaye amevaa shati la kitenge basi ujue nguvu ya mwanamke. Umeelewa? Nguvu ya mwanamke. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kufanya vile kwamba kuna wakati ambapo mapenzi hayawezi kujificha. Hata mtu akiwa anatembea hivi kabisa, hawa ni wapenzi. Yaani hauwezi kuleta na mtu kama mimi ni shemeji yako tu kwamba labda upo na rafiki yangu, tukitembea na wewe, yani unajua hawa ni marafiki kwa sababu kuna ile uchangamfu fulani, alafu kuna mapenzi ya kishikaji. Yaani kuna watu ambao wanapendana tu kawaida, ambao wao ni washikaji, kwa maana kwamba wanashikaji wanakuwa wanafurahia, wakiwa wanatembea tu wenyewe utawaona kwamba una enjoy yale mapenzi. Kuna wengi sana wanapenda sana mapenzi yale ya kuenjoy kwamba kwa, lakini mapenzi mengi sana ni ya udikteta. Unakuta kwamba yani mtu anakupigia simu kama mmegombana, baby uko wapi? Unaelewa? Kwa yule pale unakuta inapunguza, ina drop down mapenzi, ambapo inaweza kusababisha ex wako ambaye kama alikuwa anakudekeza unaweza kaanza kumisi sasa, da, yani angekuwa kama fulani, yani angekuwa kama fulani, angekuwa fulani, lakini ndo tayari ushabadilisha system katika maisha. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba hata biashara fanya, lakini kuna mipaka zaidi. Usiruhusu vitu viashiria vya mahaba vikaweza kuanza kuzama kwenye simu yako, au message yoyote ambayo yenye viashiria vya mapenzi, yenye viashiria vya kuweza kukaribu vikaweza kusababisha ninyi mkaweza mkatoka mkaweza kufanya kitu kingine. Hapo tayari unaweza kupoteza penzi kwa mtu ambao mtu wako mpya. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kinauma zaidi kama ni kurudiana na ex wako wa zamani. Huwa inauma kwamba ina maana mimi simpi vile ambavyo inavyotakiwa, haridhiki na penzi langu mashallah, au wapi ninapokosea mie jamani. Umeona? Kwa unaweza kumpa mawazo huyu mtu mpya. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni hayo tu.
Kitu kingine pia poa, watu wanajifunza uvumilivu ujue kwenye mahusiano ambayo wanakuwa wamepitia, kwa sababu unakuta mtu anakuambia nilikuwa na mtu takriban labda miaka 4, miaka 5, alikuwa bana ananipiga au alikuwa ananifanyia nini, alikuwa anipi labda pesa ya kuendea wapi na wapi, lakini nimeweza kumvumilia. Kwa hiyo unakuta watu anakuambia hivi, nimejifunza uvumilivu, nimejifunza nini, so vitu kama hivyo poa.
Na uvumilivu ni kitu kizuri sana katika mahusiano, ila sio kipigo.
Yaani pamoja na hayo yote usiwe kipigo. Yaani kama unaweza kumvumilia kwa mambo mengine, isiwe kipigo, usiwe uasherati. Yaani kama wewe unamsaliti msaliti mwenzako, sio poa. Alafu ni vizuri sana kutomuonesha mtu, hata kama mjaribu kumheshimu. Ukimheshimu mpenzi wako ana enjoy, yani anajisikia raha sana. Na ndio maana kuna mapenzi ya watu wanawatesa sana. Kuna mtu hivi sasa kuna uwezekano labda. Inawezekana kabla labda ambao wewe unanitazama sasa hivi unamwambia, huyu mbona yuko hivi mweusi. Kuna mtu anaweza kawa halali juu yangu. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kaona, huyu hamna lolote, kwanza sina kabisa hisia naye. Vivyo hivyo hata kwa huyu hapa kuna mtu mwingine anaweza kumchukulia normal, lakini kuna mtu halali juu yake. Halafu siku zote unaweza kukuta kwamba Ritro, unaweza kukuta kwamba mtu anayekupenda wewe, yani wewe humpendi.
Kabisa.
Umeelewa? Alafu wewe unayempenda, yani hana time na wewe. Sasa haya mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Ndio maana kwamba mkikutana ninyi kwa ninyi ambao mnakuta mnajua kupima mapenzi yako vipi. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa kuachana kazi. Mfano, kwa nini nikwambie kitu? Kuna mtoto wa mwisho katika familia. Afu akapata mpenzi ambaye mtoto wa kwanza katika familia. Haya mapenzi waga hawezi kuachana sana kirahisi. Tutakuja kuzungumza siku nyingine ujue kwa sababu gani nimezungumza hivi.
Guys, leo tulikuwa tuna very hot topic, very hot topic. Nikwambia very hot topic, nadhani unanielewa wewe ambao umeanza kutuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho huu. Nilikuwa na mwenzangu hapa Paul D Clark.
Bwana, kama kawaida Paul D Clark Samson ndo sehemu yako kubwa ambayo tunakuwa tunaangazia kabisa, ukiwa na bibie hapa Little Diva ambaye yeye amekuwa akikupa vingi sana ambavyo umeweza kuvisikia kupitia ndani ya taarifa.com. Muhimu tu kikubwa kwa wewe ambaye unaweza kuitazama taarifa.com, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, itakuwa poa sana kwa wewe. Lakini sio tu kushare tu peke, sio pia kulike peke yake, pia unatakiwa uweze kumshare mwenzako aweze kuenjoy na yeye kama vile ambavyo unakuwa enjoy. Wiki ijayo pia tutaweza kukutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweza kupata vile vingi zaidi na michezo mbalimbali hasa ya mahaba tuje kuweza kujifunza ndani ya taarifa.com.